Nani ambaye anaweza kushinda Golden Glove? Maana yake hapa tutaangalia nani ambaye anaweza kuwa consistent kwenye michezo ambayo inakuja. Tumeona anayeongoza ni Djigui Diarra. Djigui Diarra pia alikutana na kadhia ambayo ilimweka nje baada ya kufanya vitendo ambavyo sio vizuri kinidhamu na akaadhibiwa.
Yeah.
Kwa hiyo alikuja kukosa baadhi ya michezo, pengine naye kama asingekosa hiyo michezo tungekuwa tunaona namna ambavyo angekuwa amepiga hatua kwenye hizi idadi za clean sheets ambazo amezikusanya. Tumemwona Mshery ana clean sheet, lakini pia Hussein Masalanga naye pia ana clean sheets. Kwa hiyo nao pia kuna namna ambavyo wamezigawana. Kwa Mamadou Kassali kidogo unaweza kuwa surprised na namna ambavyo amekuja na kiwango bora. Ameingia katikati ya msimu, ni goalkeeper ambaye amekuwa na kuonesha ni kwa namna gani anaweza kulilinda vizuri lango lake.
Yeah, sahihi.
Yes, kuna vitu ambavyo anavikosa basically kama namna ambavyo
Vitu gani ambavyo kwanza anavikosa?
Ya kwenye modern football unahitaji goalkeeper ambaye ni sweeper, yani goalkeeper ambaye at least anaweza kutumika kwenye kuinitiate mashambulizi kuanzia chini, kwa sababu Simba ni timu ambayo inaamini kwenye successful build up.
Yeah.
Wakifanya build up vizuri, maana yake watakuadhibu. Ndio maana timu nyingi tumeona walizocheza nazo ambazo zinajaribu kukaa na Simba, kufanya pressing ya high pressing kwenye eneo la Simba, maana yake wanakuwa wananufaika kutokana na kuzuia kile kitu ambacho ni bora zaidi kwa Simba. Kwa hiyo wanahitaji goalkeeper ambaye anaweza kusweep at least awe mzuri na ana footwork nzuri. Hiyo kidogo imekuwa ni changamoto kwa Kassali, lakini kwenye namna ambavyo ana save, ile shot stopping ability yake ni hali ya juu.
Ana save.
Kwa hiyo ni mlinda mlango ambaye pia amekuwa anafanya vizuri.
Sawa, huyo ni Geoffrey Bagoka akitoa ufafanuzi wake kidogo wa kutosha, sio kidogo, ni wa kutosha kabisa katika.